Na wakazi wa kijiji cha Muharati katika kaunti ya Tharaka Nithi wanaishi kwa mahangaiko ya kunguni ambao wanasemekana kwamba wamevamia majumbani mwao. Wanasema wametumia mbinu zote kuangamiza wadudu hao ambao wanafyonza damu, ikiwemo kwa kuwachoma kwa maji moto, lakini wamekataa kuondoka. Sasa wamelazimika kukesha usiku kucha bila usingizi kutokana na usumbufu wa wadudu hao. Alan Ochanda anaarifu.
Ephantus Mbii mwenye umri wa miaka 92 ni mwenye mawazo tele na ana ugumu wa kutembea. Chumba hiki kidogo ndicho makazi yake, lakini hapakaliki tena. Kulingana na mjukuu wake Augustine Gikundi, kunguni hapa wanaendelea kuwakosesha usingizi wasijue cha kufanya.
Mambo ya usiku huwezi ukalala, kulala usiku na kuna kila wakati usiku wa manane na asubuhi sana, asubuhi sana, asubuhi inakusumbua sana, kwa sababu ukiamka asubuhi umekuwa kama una kitu na kuumauma, umekuwa white.
Ukiona kama hao wazee ambao hao wamekomaa kwa miaka na watoto zinawasaki usiku hawalali, zinasaki hiyo damu yao. Sasa mzee mkongo kama hao wako na over 80 years, unaona damu tu inawasaki, alafu wanaishiwa na damu.
Kero hii ikiwawia ngumu kudhibiti, masaibu yao yakiwa ya wakazi wengine wapatao 10,000.
Kuzikontrol vile tulikuwa tunazikontrol ni kuchemshia maji ya moto na kujiwekelea. Sasa tunaanza kujiweka maji ya moto, haiwezekani.
Mazingira machafu hapa, kando na viwango vya juu vya umaskini, vikiwa bayana ndivyo kichocheo cha kuongezeka kwa kasi kwa kunguni hapa. Kilio chao hata hivyo kikijibiwa tu usimamizi wa chuo kikuu cha Chuka ambao wameingilia kati kuhakikisha wakazi wanapata usingizi.
Anaitwa kunguni, amevamia village vibaya sana, na mnajua anaweza akatambaza magonjwa mengine. University ikapanga kuja kupambana na huo mdudu kunguni, kwa sababu tumeona watu hapa wameteseka kabisa. Na university kama vile tunasema kila wakati, sio a celebrated high school, ni kitu, ni institution ya kupambana na mambo yale ambayo yanakumba watu, ni ya kupambana na maovu yale yanaweza yakadhuru watu na ya kusolve problems nyingi sana za society.
Alan Ochanda, KTN News.
Kwa wale ambao wamekumbana na kunguni bila shaka wanaelewa hiyo taarifa vizuri sana.